E bwana, kama hujawahi kusikia kuhusiana na gereza la wanandoa, basi fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nchini Romania katika mji wa Transylvania kuna kijiji kimoja maarufu kinaitwa Batan. Kijiji hiki kilikuwa maarufu sababu kulikuwa na kanisa lililokuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuwafungia wanandoa ambao walikuwa wanataka kutengana. Chumba hicho kilijulikana kama maritalprisons. Wanandoa wanaotaka kutengana walipaswa kufika kwa mchungaji wa eneo hilo. Kama uamuzi wao ulikuwa kutengana, basi walifungiwa kwenye chumba hicho kwa muda wa wiki 6. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na kitanda kimoja cha kamba tena kidogo, kiti kimoja, meza moja na kabati moja. Na kupo ilipaswa kutumia vitu hivyo wote kwa pamoja. Unaambiwa kati ya karne ya 16 hadi ya 19 kulipatikana na taraka moja tu katika eneo hilo. Wakifungiwa huko, na ikiwa wenzi hao walifanikiwa kupata maelewano, waliweza kuachiliwa baada ya wiki 2. Kufungwa gerezani kwa muda wa wiki 6 ilimaanisha kuwa wakati ambao ungeweza kutumiwa kulima na kuvuna mazao ulipotea, hali ambayo inaweza kusababisha upungufu wa chakula kwa mwaka uliofuata. Kwa hiyo wanandoa iliwalazimu kupatana haraka iwezekanavyo ili waweze kutoka nje ya gereza na kurudi nyumbani kuendelea na kazi zao. Kusudi la kifungo hiki ilikuwa ni kuwapa wenzi hao nafasi ya kumaliza tofauti zao. Talaka iliweza tu kutolewa ikiwa hatua hii haikufanikiwa. Chumba hicho kilibuniwa mnamo karne ya 15 ili kupunguza wimbi la taraka maeneo hayo. Kwa sasa chumba hicho hakitumiki na badala yake kipo chini ya UNESCO kama urithi wa dunia, lakini watu wengi wanapendekeza kirudishwe tena, kwani kingesaidia sana katika dunia ya leo. Karne ya 16 mpaka 19 ni jumla ya miaka 300, hivyo ndani ya miaka 300 kulipatikana na taraka moja tu, yaani mkifungiwa huko kwa asilimia kubwa ni lazima mpatane. Ndani ya chumba hicho pia kulikuwa na sahani moja, kijiko kimoja na kikombe kimoja. Hii sistimu ingekuwa Tanzania, nafikiri tungeokoa ndoa nyingi. E bwana, na kukumbusha kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo unaitizama na alama kengele ili upate taarifa pindi tunapopandisha simulizi za kusisimua kama hizi. Pia unaweza ukashare linki ya video hii ili watazame watu wengi. Bye, mpaka wasaa mwingine.